Mbele za Mungu mpendwa, usiangalie nani wala nani, moyo wako surrender to Jesus, maana Mungu yuko mahali hapa na anatenda makuu. Pia siku ya leo tendewe, useme ya kwamba nimeona baraka za Mungu bali si laana. Amen.
Tunakuinua Yesu, tukikuabudu kwa maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Tazama tunakwenda kukuabudu Mungu, ibada hii ikawe manukato mbele zako Masia. Haleluya Bwana Yesu, tunakuinua Yesu,
Kimbilio Baba, hakuna Mungu mwingine Mungu wetu, ni wewe tu tunayekujua maishani mwetu Baba. Tazama mama wanalia, tazama wazee wana vilio, tazama vijana pia ni hivyo tu Baba. Tunajua ni Mungu unaweza, tunajua ni Bwana wa mabwana, tunajua ni Mungu wa wajane, hakuna usiyeliweza maishani mwetu. Wewe ni kimbilio letu tunategemea, ndio maana tuko mahali hapa Baba, tumeleta mizigo iliyotulemea, tumesanyika Yerusalemu Baba, katika mlima wako mtakatifu uliuchagua mwenyewe, unaujua vyema, unajua mahali hapa Baba, pana neema ya ufungulishaji, pana neema ya kujibu maombi Baba. Shuka tukuone Masia, ni wewe tu kimbilio letu Baba. Tazama maisha yetu Baba, wengine tunalia Mungu wangu, tuna malizi yametusonga Baba. Tazama wengine wanalia ni magonjwa Baba, ni Mungu ingilia kati. Tazama watoto wako Baba, wengine wanalia kwa ajili ya kukosa kazi. Wewe ni Mungu unayeleta kazi, wewe ni Mungu unayejibu maombi Baba. Onekana, onekana, onekana mahali hapa Yesu. Majira haya tunakualika masaa Baba, nena nasi mwana wa Mungu, nena na mioyo yetu Baba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba. Tazama maisha yetu Baba, yana vilio tunalia Baba, si ati tumekosa akili Baba, ni kwa ajili ya kukosa maarifa. Tunahitaji maarifa siku ya leo, tunahitaji kubondeka Baba, tumenyenyekea, unatujua vyema. Gusa mioyo yetu inayolia Baba, gusa machozi hayo Masia wangu, tufute machozi Baba yetu, kwa ajili ya kukosa kazi Baba, kwa ajili ya kunung'unika manyumbani, wengine kwa ajili ya ndoa Baba, wengine wazee wanakuwa mashida Baba, ingilia kati Mungu wangu, ondoa misukumano Baba katika maisha yetu Baba yangu, tunakuhitaji Rabi, onekana, gusa mama yule analia Baba, gusa kijana yule analia Baba, ingia ndani ya mioyo yetu Baba, mioyo hii imechoka Rabi, mioyo hii inakuhitaji Bwana, wengine tunalia ndani ndani, wanadamu hawezi kujua Bwana, lakini wewe unatambua Masia, ukiwa juu mbinguni Rabi, ingilia kati ndani yetu Baba, ingilia ndani ya hizi mioyo Baba. Wengine wanahitaji uchumba Baba, wamechumbiwa na wamewachwa Baba, wengine wanalia ya machozi Masia, wengine wanalia kwa ajili ya wapenzi, wameuacha mfalme wa amani. Tazama hii harusi ilibomolewa, wewe Mungu unaweza, hakuna usiyeweza Baba. Siku ya leo sikia maombi yake, siku ya leo mgusa huo moyo, ganga huo moyo unayopondwa Baba, ganga huo moyo Masia wangu, wewe tu ndio kimbilio letu Baba, wewe ndio tegemeo letu Mungu wangu, hatuna Mungu mwingine, mimi sitambui Mungu mwingine, ni wewe tu Baba wa mbinguni. Shusha neema zako mahali hapa, shusha kibali chako Baba, shusha malaika yako mahali hapa. Tunahitaji neema yako Baba, tunahitaji tukuone Baba katika maisha yetu Baba, katika hii mizigo iliyotulemea. Tumelemewa na wanadamu Baba, wengine tunatembea tujitambui, wengine tunatumika bila kujua, wengine tumenaswa bila kujua. Baba wa mbinguni unajua, wengine wanahangaishwa na huduma, wako na huduma ndani zao Bwana, lakini hawajitambui Bwana. Siku ya leo nena nasi Baba, siku ya leo fungua huduma zetu, siku ya leo fungua maisha yetu, siku ya leo onekana, onekana kwa kila mmoja ameingia mahali hapa Baba, asitoke vile alivyoingia, bali waachilie kibali na neema, apate ufungulishi Baba, apate haki yake siku ya leo. Kama kuna mara yanamwandama, kama kuna vizuizi vya familia, kila miinuko yote Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu anayejua yaliyo sirini. Tunakataa roho zote Bwana, tunakataa kila miinuko yote, kila mazinga mote Bwana yanayojituma na kutuma Mungu wangu, mahali tulikozaliwa Baba, kuna madhabahu inayoinuka Baba, kuna mara inayojituma na kutuma inayotufuata kila wakati Baba, tunapotembea inatufuata. Siku ya leo Baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ninakataa hizo mara Baba, mara ya kujituma na kutuma Baba, hizo mara za umasikini, majira na masaa ya Juu yake, lakini najua kwamba Baba yeye ni mshindi kila wakati. Unamtia nguvu Baba, miinuke inapoinuka Baba, ushahidi wa Mungu wangu Jehova unazidi kumjaza Baba, nasi tunazidi kusema ni asante. Hakuna budi kupiga vita, lakini ulisema kwamba Baba ole wake analeta majaribio ndani ya kanisa lako Baba, ndani ya wateule wako Baba, ndani ya wanao Jehova Jire. Ninajua unatenda Baba, zidi kututendea Bwana, uzidi kutupigania, uzidi kutufungua katika hizi vilio vyote Baba. Wewe ni mwaminifu Mfalme, simama nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati, nazidi kusema ni asante, kwa maana unaweza na unastahili, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba. Zidi kuonekana, maana unaweza na unastahili. Hayote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani. Yesu mwana alimaliza yote msalabani. Shida zote na vilio vyote Baba msalabani. Oh, Yesu mwana alimaliza yote msalabani. Alimaliza Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unaweza. Ni wewe Yesu, ni wewe wastahili, ni wewe, pokea sifa. Ni wewe maishani mwetu, ni wewe, ni wewe Bwana, oh Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana Baba, katika jina la Yesu ninajua kwamba ni Bwana wa mabwana Baba, ni muumba wa waume wote, Masia wangu, hakuna jambo sio la thamani yote Bwana. Majira na masaa tunakualika Baba, hatutachoka kuomba, tunazidi kunyenyekea. Gusa mioyo yetu kuanzia sasa Baba. Baba yangu, tazama vilio tunayepitia. Wewe ni Mungu unayeganga mioyo Baba, tuko mbele zako, tunazidi kunyenyekea. Shuka Baba, unene nasi kupitia neno. Neno lako linakuja mahali hapa, wacha neno lako lituguze Baba. Kama ni ya kutuonya lituonye, kama ni ya kurekebisha turekebike, tuache dhambi tutende mema, tuache roho za kulandalanda Baba. Baba, neno lako la kwanza limepita Baba, simama nasi Mungu wangu, simama na mtumishi wako anakuja kwa ajili ya kutoa neno lako Baba. Si ati tushibe na chakula cha dunia, tunahitaji neno lako Baba. Neno lako likolee ndani yetu, neno lako litusaidie Baba, litufungue kutoka vifungo, kwa maana ni Mungu unaweza. Baba yangu, nazidi kusema ni asante. Asante kwa kipindi na vile vimepita. Asante hata kwa mhubiri ambaye anakuja mahali hapa. Asante kwa kanisa yote Baba. Asante kwa maombi yamepita Baba. Zidi kututia nguvu na kutuonekania, kwa maana ni Mungu unastahili. Pokea sifa, pokea utukufu kwa jina lako takatifu timilifu, naomba na hata kuamini. Amen. Jamani, tupange viti, tupange viti na tutulie, tutulie kwa kumheshimu Kristo. Haleluya. Tupange viti kwa utulivu. Tunajua kwamba Yesu alimaliza yote. Na kwaya ikijitayarisha, nikaribishe mhubiri. Kwaya, kwaya. Ukijua ni mwanakwaya jitayarishe, tukikaribisha mahubiri. Haleluya. Utii ni bora kuliko dhabihu. Haraka haraka, ama wakati unapita na wakata. Sasi yetu sani ya mzungu.
Imani bila matendo haifai kabisa. Imani bila matendo haifai kabisa. Imani bila matendo haifai kabisa. Imani bila matendo haifai kabisa.
Vigelegele jamani, shangwe! Haleluya! Haya jamani, tukae kwa utaratibu, tukae na tutulie, kwa maana tunaenda kumega kiroho. Tunataka tumege mkate, mkate unaye kutoa mahali si vile ulivyo. Haleluya! Kwa hivyo tutulie, mpendwa, nataka tutulie, kila mmoja achie masikio afanye kazi, lakini sitaki kuona mtu akitembea, nataka tutulie. Haleluya, haleluya, amen. Ni wakati mwingine mwema. Yesu ametengeneza majira na masaa. Mwambie mwenzako ni wakati wa kushiba. Mwambie mwenzako, mbona mnaogopana na Yerusalemu? Mwambie ni wakati wa kushiba, wakati wa kupokea. Haleluya, haleluya. Mimi nataka mahali hapa maiki isiyosumbua. Hii niko nayo inasumbua.
Hiyo ndio soma kabisa, hata heri hiyo.
Amen.
Hata heri hiyo mara 10. Hiyo ndio soma kabisa. Heri hiyo mara 10.
Iko sawa. Nasumbua. Amen. Haya, tutayarishe makofi. Makofi, shangwe na vigelegele kwa ajili ya kukaribisha mtumishi wa Mungu. Bali si mwingine ni Madam. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu. Shangwe, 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 shangwe. Neno, neno, neno. Neno, neno, neno. Neno, neno, neno. Neno la Mungu wangu. Neno la Baba yangu. Neno chakula changu. Neno uzima wetu. Neno, neno, neno. Hata wakatae, hata hawakubali. Neno, neno, neno. Neno uzima wetu. Haleluya! Neno lazima litasimama kwa jina la Yesu. Hakuna pepo itapinga neno. Neno lazima lihubiriwe na ukae pole pole. Mjaluo anasema mosi mosi, bedane mosi mosi mondo iwinj wach Nyasaye. Wadwa winj wach Nyasaye. Haleluya! Amen. Amen.
Mpe usisime.
Siku ni hii, siku ni hii Bwana amefanya, Bwana amefanya. Furahini, furahini, shangilieni, shangilieni. Oh, siku ni hii Bwana amefanya. Furahini, shangilieni. Siku ni hii, siku ni hii Bwana amefanya. Haleluya! Haleluya! Na tuombe na Bwana wa damu katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo. Tunazidi kusonga palipo na kiti chako cha enzi Baba, tukirejesha utukufu na mamlaka kwako Mfalme, maana vyote vilivyomo Jehova, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako Baba yangu. Tutasema nini machoni pako Baba, ila ni kukuinamia Mfalme na kukuheshimu na kukuheshimisha masaa na majira kama haya Jehova, uliyotenda mwenyewe Mfalme Bwana, ili jina lako likahimidiwe Masia Bwana. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni mwaminifu. Zidi kutawala Baba yangu, zidi kutangulia, maana ukiitwa huwa unaitika. Ni asante, maana ni katika jina safi na kuu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Yeah. Haleluya. Haleluya.
Ameachilia ni kwa ajili ya wamama wakapate kuongoza ibada. Amen. Ni neema imeshuka kutoka mbinguni. Haleluya. Kwamba wamama wakachukue usukani Jumapili ya leo ili kufukiza uvumba kwa baba yetu aliyetuumba. Amen. Kwa hivyo tunapokea hicho kibali kwa kunyenyekea na tunazidi kumwomba huyu Yesu akazidi kuonekana katika haya madhabahu. Amen. Moja kwa moja kwa neno tunaenda katika kitabu cha Mathayo 27. Mathayo Mtakatifu 27. Mathayo Mtakatifu 27. Msomaji karibu, tatusomea kuanzia huo mstari wa 27 hadi 44. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Mathayo 27 kuanzia 27. Biblia inasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima.
Amen. Amen.
Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Amen.
Soma mpaka umalize 44.
Wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampigapiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Amen.
Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Amen. Na walipofika mahali paitwapo Goligotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa.
Amen.
Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Amen.
Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
Amen.
Wakati huo wanyang'anyi wawili walisulubishwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Amen.
Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Amen.
Amen. Mstari wa 40.
44.
Amen.
Amen.
Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe.
Amen. Amen.
Amen. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini.
Amen.
Amemtegemea Mungu na amwokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
44.
Amen. Pia wale wanyang'anyi waliosulubishwa pamoja naye walimshutumu vile vile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapata habari za Yesu mahali pale alipokuwa akienda kusulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno limepita hapa asubuhi tukaonywa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unaye masikio, unaye hekima mahali hapa, umejirudi mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umejirudi katika hiyo fursa tulipewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nawe ukakwea mlima, unakwea mlima, unakwea lile mlima kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe umefika katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unakwea mlima ni kwa ajili ya kumtafuta huyu Yesu. Haleluya. Ndio maana umegharamika, umefika katika nyumba ya Bwana. Na imefika ni wakati wa kusikiza habari za Yesu. Haleluya. Tumefika mahali Hujakuja mahali hapa ni kwa ajili ya huyo jirani umekaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ulitoka naye nyumbani mkaandamana mahali pale mkafika mahali hapa. Sio yeye amekuleta mahali hapa. Umekuja kutafuta Masihi ambaye ulisikia habari zake kwamba kunaye Yesu anaponya, kwamba kunaye Yesu anaganga, kwamba kunaye Yesu anaokoa, kwamba kunaye Yesu anafuta machozi. Hiyo ndio kitu kimekuleta mahali hapa, maana umejua kwamba kwake kunako uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Habari za Yesu katika kusulubiwa kwake, tunaambiwa mahali pale Yesu alipitia madhihaka mengi, alifedheheshwa sana mahali pale kupitia wale maaskari wa Kiromana mahali pale, walimfedhehesha mahali pale, wakimpiga wakimtemea mate mahali pale.
Amen. Amen. Ndio.
Makuhani na wazee wa Kiyahudi walikuwa mahali pale wakisema kama yeye kweli ni mwana wa Mungu, naye ajiokoe mahali pale. Anasema anaokoa watu, naye ajiokoe mahali pale. Wapita njia hawakuachwa, hawakusazwa. Wale walikuwa hawana nafasi katika ile neno la wokovu, lakini walipata kinywa ya kunena ni kwa ajili ya Masihi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakamdhihaki nao wapita njia mahali pale, wakamdhihaki Masihi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, mtoto wa Mungu.
Amen.
Kuna jambo unapitia mahali hapa, mtoto wa Mungu. Watu wanakucheka, watu wanakudhihaki.
Yes.
Haleluya. Hawajui hicho kikombe unachokinywea Mungu amekiruhusu kwa ajili gani. Haleluya, mtoto wa Mungu. Wewe ndiye unayo maagano na mahusiano na baba yako aliyekuumba. Yesu alipokuwa akidhihakiwa mahali pale, hakuangalia yule askari. Haleluya. Hakuangalia wale waandishi, wale wazee wa Kiyahudi, wale Mafarisayo ambao walikuwa mahali pale, hata wapita njia hakushughulika nao, maana alijua lile lengo alikuwa nayo ni kwa ajili yako mimi na wewe, kwa ajili ya ondoleo la dhambi mahali pale. Kwa hivyo hakushughulika na yule adui. Adui akawa mtu wa kumsukuma ili akakinywe kile kikombe na akakimalize mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hatupati kusikia kwamba Yesu alijibu lolote. Haleluya. Wale wa kumfedhehesha, wale wa kumdharau, wale wa kumcheka walikusanyika mahali pale na wakamfanyia dhihaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa imembidi mwanadamu apitie mauti ili mimi na wewe tupate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokipitia ambacho Mungu amekiruhusu katika maisha yako, katika masaa na majira kama haya, Mungu anayo sababu. Wewe ambaye umemjua Yesu, wewe ambaye unatembea katika njia za Bwana, hicho kikombe chako kinywee kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwisho siku ya tatu yako ikifika, naye utafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika kufa kunako ufufuo. Katika kufa kwa Yesu kunako ufufuo. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokipitia pale nyumbani, leo umefika mahali hapa, labda ulilala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanasema na ametoka kwenda kanisani na hana ya kula, ametuomba jana ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Wanakucheka mahali pale na ile kanisa yao, kila wakati amefika kule kanisani na hakuna cha kuonyesha, bado ni masikini, bado watoto hawaendi shule, bado ndoa yake inatatizika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utanyamaza kimya na utatazamia ile msalaba, maana siku yako ya tatu Mungu atatenda jambo. Siku yako ya tatu Mungu atainua ufufuo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu, wewe kwea milima, kwea milima, kwea milima, panda, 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 ukakutana na baba yako aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nini unapitia, kila mtu ana historia yake mahali hapa. Kila mtu anaye uzito ambaye amefika nayo katika nyumba ya baba yako. Siku yako ya tatu imefika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia katika pale msalabani, wakati Yesu alikuwa akikata roho mahali pale, pazia la hekalu lilipasuka mahali pale, ardhi ilitetemeka na wale watakatifu wakafufuka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuchekwa kwako, katika kukufa kwako katika mwili, kuna mambo Mungu anaenda kupasua na kuinua ndani yako. Mtoto wa Mungu, pokea neno. Haleluya. Pokea neno katika moyo Kikombe kiko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeitwa na Mungu, kunako kikombe kiko mbele yako. Chochote unachokipitia mahali pale ambacho Mungu amekiruhusu, si cha kuzimu, ambacho lile Mungu amekiruhusu mahali pale. Mpendwa, simama. Mpendwa, achana na adui, achana na adui. Katika Mika tunaambiwa yule adui achana naye, maana anafurahia kitu akielewi. Wale maaskari, wale wapita njia, wale waandishi, wazee wa Kiyahudi hawakuelewa, hawakuwa na ufahamu. Kile jambo walikuwa na kikejeli mahali pale hawakukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana haikuchukua muda, mbingu ikaanza kunena mahali pale. Haleluya! Kabla kicheko chao kiishe, mbingu lilianza kujibu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatuambia adui usifurahie. Wakati ninakaa ni kama ninaanguka, usifurahi adui. Wakati nakaa kama niko katika giza, usifurahi adui, maana Bwana ndiye nuru yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asifurahi adui. Adui anacheka nini? Ukitoka pale jirani anakuangalia, anakunja uso. Bwana Yesu asifiwe. Anasema najidai na hiyo kanisa. Kila Jumapili ametoka anaenda kanisa. Big day hapatikani mlangoni, lakini jioni anakuja kuniomba 100. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie adui asifanye haraka kufurahi. Asifurahi. Adui asifanye haraka kufurahi. Asante sana, ubarikiwe. Asifanye haraka kufurahi, maana mbingu zitanena. Mbingu zinanena kwa mtumishi wake. Mbingu zinasema haitanyamaza. Sayuni haiwezi kunyamaza kwa ajili ya Yerusalemu. Sayuni haitanyamaza, mbingu haitanyamaza kwa ajili yako Magdalena. Mbingu haitakimya. Nimekataa hiyo, mbingu haitakimya, maana mimi ni mtumishi wa Bwana, nimeitwa kwa jina la Bwana. Mimi si mhubiri tu, bali ni kinywa cha Bwana ambacho kinatoa kizazi kutoka kiwango hadi kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikuwa na jukumu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kikombe ya ondoleo ya dhambi kwa wanadamu wote, ambaye yule askari hakuwa na ufahamu, yule mpita njia hakuwa hata na habari, lakini alipata nguvu za kufungua kinywa na kumcheka yule mwanadamu. Mbona uumizwe roho na huyu adui? Kama walimcheka Masihi, kama walimdhihaki, kama walimtemea mate, kama walimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Katika huko kudhihakiwa, tunadhihakiwa. Yesu tayari alishadhihakiwa kwa ajili yangu, alishadhihakiwa. Kwa hivyo hii ni fashion show tu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni photocopy tu. Bwana Yesu asifiwe. Kunena kwao ni photocopy. Wanajaribu kuiga wale maaskari, wanajaribu kuiga wale mafarisayo, wanajaribu kuiga wale wazee wa Kiyahudi. Hamna lolote, hamna geni mahali pale. Usemi wao hamna ugeni. Haleluya! Usifurahi adui, adui asifurahi. Japo unakaa unaanguka, japo unakaa ni kama umeteleza, japo unakaa ni kama uko katika giza. Haleluya, kunaye Masihi, kunaye Masihi. Alikuja kufanyika nuru ni kwa ajili yako. Alifanyika kuwa nuru kwa ajili yako. Mtoto wa Mungu, tupokea tu, pokea tu, kubaliana na neno la Bwana, kubaliana na neno la Bwana, kubaliana na neno la Bwana, maana Bwana ndiye nuru yako. Amen.
Asante.
Asante sana, ubarikiwe sana. Bwana Yesu.
Amina.
Maandiko inaniambia wakati Lazaro aliaga, kukapita masiku mahali pale, Bado Yesu amerelax. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina Martha wameingia mori, wameingia shaka, mpaka wakavunjika moyo, wakasema ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walisikia Masia amekuja, wakaanza kumlilia mahali pale, akawaambia atafufuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Martha akasema ndio, tunajua ile siku ya kiyama ikifika atafufuka. Yesu alimpa jibu mahali pale. Haleluya! Alimwambia, niamini mimi, mimi ndiye uzima, mimi ndiye nuru. Yeyote aniaminie mimi, japo inakaa amekufa, hatakuwa ana Japo unakaa ni kama huna uzima, mtoto wa Bwana, unakaa mambo yako yamedidimia, unaishi, unapata uzima kupitia Masihi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hababaishwi na adui. Yesu hababaishwi na usemi wa adui. Sikumuona hata mara moja akijibu lolote. Sikumuona adui msalabani mimi. Sikumuona mzazi msalabani. Nilimuona Yesu. Ndio maana nimeamua kumwamini huyu Yesu. Akisema yeye ndiye uzima, ninaamini yeye ndiye uzima. Akisema yeye ni nuru, ninaamini yeye ni nuru. Akisema yeye ndiye njia, ninaamini yeye ndiye njia. Akisema ataongoza hatua zangu, ninaamini anaongoza hatua zangu. Ninaamini, ninaamini leo na nitaamini milele katika jina la Yesu. Amini tu mtoto wa Bwana, amini tu mtoto wa Bwana. Katika hicho kikombe, katika hicho kilio, moyo umejaa kilio, moyo umejaa huzuni, moyo umejaa mahangaiko. Unaangalia huoni njia, ikifika giza ni wewe na kitanda chako. Mahali pale ukitoa machozi, mahali pale ukilia, itakuwa vipi mpaka lini? Itakuwa vipi mpaka lini? Mtoto wa Mungu, ninakuambia siku yako imefika katika hii madhabahu, maana Mungu amekuita, akakutoa kule amekutoa, akakuleta na ahadi mahali hapa, akakutende jambo, maana amekuona, maana amekusikia, amesikia hicho kilio. Mtoto wa Mungu, barikiwa sana, barikiwa sana. Amesikia hicho kilio. Kilio chako baba yako amekisikia. Kilio chako ni cha siri, hata wanadamu hawajui. Mchana wanakuona ukicheka nao. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wanakuona ukikula nao, mchana wanakuona ukitembea katika ujasiri, lakini lile giza liko mahali hapa, baba yako peke yake ndio anaijua. Ile mzigo umebeba mahali hapa kwa ajili ya nyumba yenu, kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya huduma yako, baba yako anaijua, baba yako anaijua. Pazia itapasuka na ardhi itatetemeka na Mungu atachipua, Mungu atachipua, Baba atachipua. Mwambie adui ya siku ya haraka wa kucheka. Hajui ni nini Mungu anakupitisha. Katika wakati Mungu anakupitisha mahali, analo lengo na sababu. Yeye sio mwanadamu, mawazo yake sio kama ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hajakupangia mipango ya leo, amekupangia mipango ya milele na milele. Haleluya! Amekupangia mipango ya milele na wengine hata wana nafasi katika wokovu, lakini wanatoa vinywa na kunena juu yako. Mwambia wasikuwe haraka kunena, wasikuwe haraka, maana mbingu haitanyamaza. Maana ni mwanzo tu, ni mwanzo tu, ni mwanzo tu. Baba anaenda kutenda jambo, na siku yako ya tatu kila kitu itafufuka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe Mwokozi. Jitie tu nguvu, mtoto wa Mungu, katika imani na kuiamini neno. Tunaambiwa tuamini neno, maana neno ndio iliyokutoa Misri, neno ndio imekufikisha katika madhabahu ya Yerusalemu, neno ndio imekufikisha hapa. Kama ulikuwa huna huo ufahamu, pokea huo ufahamu. Baba yako amekuita Jumapili ya leo. Inaweza kuwa huwa uko hapa kila Jumapili, lakini hii si Jumapili ya kawaida. Hakuna Jumapili ya kawaida. Hakuna Yerusalemu hapa Jumapili ya kawaida.
Pale pale maandiko inazidi kuniambia kwamba sisi wema na fadhili huwa zinatufuata siku zote. Nami ninaliamini hilo neno. Nami ni mmoja wapo wa kuamini hilo neno kwamba wema na fadhili zinanifuata. Wakati nakinywea kikombe, wema na fadhili zinanifuata. Wakati ninadhihakiwa, wema na fadhili zinanifuata. Kila jambo linatendeka kwangu ni kwa ajili ya wema wa Kristo. Haleluya! Kwa hivyo sitashika tama, sitashika tama, maana Baba ameniambia, ubarikiwe, ameniambia ni kwa wema, ameniambia ni kwa wema, ni kwa wema. Kudhihakiwa kwangu ni kwa wema, kuchekwa kwangu ni kwa wema, kila aibu ni kwa wema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mwokozi. Kila jambo linatendeka kwa mtumishi wa Bwana, kila jambo linatendeka kwa Mungu mjoli wa Kristo. Wewe ambaye unasema umeokoka, Yesu ni Bwana, chochote kinachotendeka kwako, weka imani, weka imani, weka imani kwamba mbingu inajua, mbingu iko na ripoti yako, mtoto wa Bwana, mbingu ina ripoti yako na atajibu kwa wakati. Mungu atajibu kwa wakati. Kwa Yesu haikupita siku 3. Haleluya! Huyo huyo Yesu ambaye mimi ninamwamini, huyo huyo Yesu wewe unamwamini, haikupita siku 3, haikupita siku 3, mbingu zilijibu. Haleluya! Mbingu zilijibu. Kwa hivyo sijali, sijali ninapitia nini, sijali wamenifinyilia wapi, maana ninajua mbingu litajibu. Ninajua Baba yangu anajiandaa, ninajua mbingu inajiandaa, ninajua Yesu anajiandaa ni kwa ajili yangu. Mbingu haitakimya kwa ajili ya Magdalena. Mbingu haitanyamaza, mbingu haitanyamaza. Haleluya! Pokea neno, pokea neno, pokea na ujasiri, pokea na nguvu, kwamba mbingu haikimwi. Haleluya! Hakuna venye mbingu imekusahau, haujasahaulika. Aliyekuumba tunaambiwa halali, hasinzii, hachelewi wala hasahau. Haleluya! Mtoto wa Bwana, pokea neno, mtoto wa Mungu, pokea neno, pokea neno kwamba ijapokuwa unakaa kama uko dhaifu, kama unakufa, kama mambo yako yanakufa, mambo yako haizai, kuna utasa katika biashara, kuna utasa katika ndoa yako, kuna utupu, kuna ubure mahali, watoto wako fees kulipa inakuwa ni changamoto. Mbingu haitakimya, mtoto wa Bwana. Ni madhabahu hii ya Yerusalemu, mbingu haitakimya, mbingu haitakimya. Mbingu haitakimya. Mungu hawezi kukutoa kule amekutoa, akakuandaa, akapitisha amri kwamba upatikane hapa siku ya leo. Roho wa Mungu akakutiisha, ukakusanyika, ukafika hemani kwake. Mbingu haitakimya, mbingu haitakimya, mbingu haitakimya. Wakatae, wapinge, wadhihaki, wacheke, watukane, wote utasa, wote huzuni. Mbingu itanena, mbingu itanena. Wewe pokea neno mtoto, pokea neno, barikiwe. Barikiwe sana. Wewe pokea tu neno. Wachana na Magdalena, hichi ni chombo tu. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni chombo tu.
La Mungu pokea. Wacha kuniangalia hivyo wewe. Pokea. Pokea tu neno la Bwana. Pokea neno la Masihi. Pokea neno la Masihi.
Amen.
Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 5. Adui asichukue haraka kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajafunga kinywa kucheka ama kudhihaki, mbingu zitakuwa zimenena. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zitakuwa zimenena ni kwa ajili yako.
Amen.
Matendo ya Mitume mlango ni wa 5. Soma kuanzia 34 hadi 39. Okay.
Amen. Matendo ya Mitume 5 kuanzia 34.
Amen.
Biblia inasema, lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume waweke nje kitambo kidogo.
Amen. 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 Aha. Yes. Amen.
Samahani, nitarudia. Lakini mtu mmoja wa Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo.
Amen.
Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowaendea watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda akajidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu.
Amen.
Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliwaua, na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu.
Amen.
Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya siku zile za kuandikiwa,
Amen.
akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika.
Amen. Amen.
Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, wacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa,
Amen. Amen. Amen.
lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja.
Amina.
Amen.
Haleluya. Umeitwa na Mungu, umeitwa na Bwana. Maandiko inasema mbegu ya Mungu haifi. Mbegu ya Mungu haifi. Hapa tunasoma katika maandiko, wakati Yesu alikuwa amepaa kwenda mbinguni mahali pale, akaambia wale wanafunzi wake watangojea pale Yerusalemu, watangojea kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mahali pale walifanya hivyo, wakakaa mahali pale, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakawa wakiondoka kwenda kuhubiri kijiji hadi kijiji. Wale Mafarisayo waliposikia hizo habari, wakakuwa ni watu wa kuwakamata na kuwapiga na kuwaachilia. Hawakujua kwamba hawa watu wamejazwa kitu mpya, walikuwa na jambo jipya ndani yao. Maana walipokuwa wakipigwa, walipokuwa wakiachiliwa, badala ya kulia walikuwa wanasherehekea, wanafurahia kushiriki mateso ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakawa wamewaita ili kusemezana nao, maana waliwaambia waachane habari za Yesu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pale Roho wa Bwana akashuka kwa Farisayo mmoja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Gamalieli. Bwana Yesu asifiwe. Kwambia hichi kitu ambacho mnakitafuta mahali hapa ama mnachokipiga vita ni vita za ubatili, ni vita vya utupu. Bwana mtawaweza. Hawajakuja na njia ya mwili, hawajakuja na njia ya mwili. Acha kuniangalia na macho za kimwili. Haleluya! Sijakuja kimwili. Yerusalemu hatujafika kimwili.
Katika nchi isipokufa itabaki vile vile peke yake.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali ikifa hutoa matunda ama mazao mengi sana. Hicho kikombe unachokipitia, Mungu anakuandaa mtoto wa Bwana. Mungu anakuandaa. Mungu anaandaa ushuhuda. Maana tuliitwa tuwe shahidi wa Yesu. Tuliitwa tuwe shahidi wa Yesu. Shahidi kama tujakutana naye. Haleluya! Tutakutanaje na yeye kama hatujui habari zake? Lazima tukutane na yeye katika mapito, katika majaribu, katika mapigo. Tufanyike shahidi, tufanyike shahidi. Tusema nilikuwa pale, lakini Bwana aliniokoa. Nilikuwa kule, lakini Bwana aliniokoa. Tunafanyika shahidi, tunafanyika shahidi na adui yake ndiyo kazi yake, ndiyo aliitiwa kukusukuma ukakwee milima. Wachana na Penina, wachana nao. Haleluya, haleluya! Mbegu ya Mungu haifi. Alichokipanda ndani yako, japo inakaa umekufa, ni process. Bwana Yesu asifiwe. Ni process ya kuthibitika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukathibitika kwamba hakika umesimama na huyu Masihi, hakika imani yako iko katika huyu Masihi. Maana amesema wema na fadhili zinatufuata, wema na fadhili zinatufuata kila mahali tuingiapo, wema kila mahali tuingiapo, fadhila inatufuata siku zote. Haijalishi katika kimwili inapitia nini, haijalishi, haijalishi, maana Bwana yake liko hai. Neno la Yesu liko hai. Hakuna siku baba yangu anadanganya, hakuna siku Masia anadanganya. Akisema ni ndio, ni ndio. Akisema yeye ndiye nuru, ndiye nuru. Akisema anapeana uzima, anapeana uzima. Akisema anakubariki, anakubariki tu. Fungua moyo mtoto wa Bwana, fungua moyo mtoto wa Bwana. Umefika Yerusalemu, umefika patakatifu kwa Bwana, umefika patakatifu kwa Bwana. Mafuta Baba ameachilia ni kwa ajili ya kufunguliwa kwako. Ugali Baba ameachilia ni kwa ajili ya wokovu wako. Mafuta Baba ameachilia ni kwa ajili ya neema yako. Mafuta Baba ameachilia ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Penya tu mtoto wa Bwana, penya kwa neno. Kubaliana na neno la Bwana, kubaliana na neno la Bwana, kubaliana na neno la Mungu. Unakaa unakufa, umedhoofika. Bwana Yesu asifiwe. Unaanzisha hii haiendelee. Mbingu haija kimya. Inaweza kaa kama kumekimya, lakini hakuja kimya. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Wema na fadhili zinatufuata siku zote. Mtoto wa Mungu, pokea neno la Bwana. Pokea tu neno la Bwana. Aliyekutoa kule amekutoa akakufikisha katika hema la Bwana. Analo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Analo jambo ni kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Analo jambo ni kwa ajili yako. Analo ajenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe peke yako ndio unajidharau mtoto wa Bwana. Wewe ndio umejiweka chini. Wewe ndio umejiweka kweke. Wewe ndio umejiweka katika kona. Unasema mimi sipendwi, mimi sitakwi, hakuna anayeniona. Ni wewe pekee na fikira zako. Lakini baba yako amegharamika leo. Amegharamika leo. Amegharamika leo. Ni kwa ajili ya wewe kufika katika hema la Bwana. Kwa hivyo pokea na tubarikiwe sote pamoja.
Imara, Bwana Yesu yuko pamoja nawe.
Amina.
Usiogope maisha unayopitia.
Ndio.
Usiogope ndoa iko na msongamano.
Ndio.
Usiogope nini unayoiona.
Yes.
Bwana Yesu yuko pamoja nawe.
Amen.
Wewe zingatia tu Yesu.
Yes.
Unapokaa katika machozi na vilio, tazama milimani.
Ndio. Amen.
Msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu kutoka katika Bwana.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hakika neno la kupendeza. Ijalishi ni nini mpendwa. Yesu mwana wa Mungu mwenyewe alifanywa makubwa. Wewe ni nani? Tumeambiwa usijidharau. Amen. Ni wakati mwingine mwema. Jamani, tuamke kwa heshima, tumkaribishe mama yetu maombi. Karibu sana mama maombi. Karibu shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi mazuri, makofi mazuri. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunafurahi tena sana. Tunafurahi tena, tunafurahi tena sana. Mungu ni mwenye nguvu, Mungu ni mwenye uwezo. Ameongoza sisi wa mama katika ibada ya leo na tukaongoza ibada. Tunasema ni asante, maana si nguvu zetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Tunafurahi tena sana. Tupigie mama makofi.